Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Issa.
Ni wazi kuwa hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mtoto wake ameharibika ama mtoto wake amekuwa na tabia hasi ambazo pengine zinamsumbua yeye na zinasumbua jamii kwa ujumla. Kila mtu anapenda awe na mtoto ambaye ni bora, kila mtu anapenda awe na mtoto ambaye ni msikivu, mtoto ambaye ni tegemezi kwa jamii, ni tegemezi kwa taifa. Sasa kuna vitu ambavyo huwa tunavikosea katika ulezi, na bila kuelezana, bila kufundishana, hatuwezi kuyaona hayo makosa, kwa sababu mara zote elimu huwa katika vichwa vya watu. Leo unapopata elimu kuhusu jambo fulani, maana yake litakusaidia kuweza kulitenda lile jambo vizuri zaidi. Kuna makosa matano yanafanywa katika ulezi wa watoto. Kuna makosa matano wazazi wengi wanayafanya katika ulezi wa watoto. Yaangalie makosa haya, na pengine liko kosa ambalo wewe unalifanya, na kama lipo basi haraka sana liondoe kosa kama hilo, kwa sababu kila kosa lina kosti au kila kosa lina gharama baadaye. Kosa la kwanza ambalo linafanywa na wazazi wengi katika malezi ni kumwabudu mtoto. Watu hawalei watoto bali wanaabudu watoto. Kumwabudu mtoto ni kwamba kila anachokitaka mtoto unampa, kila anachojihisi mtoto unampa, kila anachosema mtoto we kwako ni kizuri. Haumkatazi, na unaona kwamba kumkataza ni kama kuminya zile haki zake za kimsingi. Sasa hili ni jambo zuri kwa kuwa wewe ni mzazi na unapenda mwanao aishi katika maisha mazuri, lakini hili litakuja kukupa gharama baadaye, kwa sababu leo mtoto uko naye, kesho utakuwa haupo naye huyu mtoto. Si watu wote wataweza kuishi na mtoto wako kama ulivyokuwa ukiishi naye wewe. Wewe unaweza kutoa kila kitu kumsaidia yule mtoto, lakini utakapokuwa haupo au utakapokuwa hauna tena kile kitu, ni ngumu kuweza yule mtoto kukubali matokeo kuwa hakuna nyumbani. Sasa usimwabudu mtoto. Sio kila anachofanya mtoto inatakiwa eti umtekelezee, ama kila anachofanya mtoto kwamba ukione sawa, hata kama anafanya mambo mabaya. Ni hatari sana, ni hatari sana. Tusiwaabudu watoto, bali inatakiwa tuwapende watoto, tuwalee watoto na tuwape thamani watoto. Au kosa ambalo linafanywa katika ulezi ni watu wengi wanaabudu watoto kuliko kuwalea watoto. Na hii ndio utakuta mtoto anakuja na tabia mbaya pale nyumbani, unashindwa kumkanya, unashindwa kumwelekeza, kumbe zile tabia zinazalika, zinakwenda anazizoea mpaka anakuja kufikia umri ambao hata ukimwelekeza haelekezeki tena. Kwa hiyo tuache kuwaabudu watoto. Kosa la pili ambalo linafanywa katika ulezi wa watoto ni kumhusisha mtoto katika migogoro yenu ya kindoa. Leo utakuta mzazi anammezesha mtoto kwamba baba yako ni mtu mbaya sana, na tabia hii tuseme ukweli wanayo sana wanawake. Anammezesha mtoto wake ni kwamba baba yako ni mtu mbaya sana, si unaona ana wanawake wengine, si unaona hakuthamini, si unaona hakuhudumii. Pengine yule mzazi labda yuko katika hali ambayo ni ngumu, anashindwa kutoa huduma kwa mtoto wake. Sio mama amjenge yule mtoto, unakuta mama anammezesha sumu yule mtoto, mtoto anaanza kumdharau babake, mtoto anaanza kumuona kuwa babake hana maana yoyote. Na hii inapelekea leo tunao watoto ambao pengine wana uwezo mkubwa tu, lakini wanashindwa kuwasaidia wazazi wao, ni kwa sababu mwanzo waliambiwa kwamba wazazi wao waliwatelekeza, wazazi wao hawakuwathamini. Ibaki kuwa baba ni baba, mama ni mama. Chochote ambacho atakifanya mzazi, Waswahili huwa wanasema kwamba mzazi hakosei, mzazi hakosei. Hata kama liko kosa ambalo kalifanya, unatakiwa kufahamu kwamba yeye ni mwanadamu na pengine alifanya kutokana na hali fulani au alifanya kutokana na ule ubinadamu wake. Kwa hiyo ukichukulia kwamba umwadhibu mzazi wako, kwanza ni kosa kwa Mungu. Ni kosa kwa Mungu. Lazima umheshimu mzazi, lazima umhudumie mzazi wako.
Kosa la tatu ambalo hufanywa na wazazi wengi katika ulezi ni kuwalazimisha watoto kushika imani kinguvu bila kuwapa misingi. Yaani leo namlazimisha mtoto awe Mkristo au awe Muislamu bila kumpa misingi, huo Uislamu ni nini, huo Ukristo ni kitu gani? Je, nyenzo katika hiyo dini ambayo namlazimisha awe nayo ni nyenzo gani ambazo anaweza kuzitumia? Hapa ipo kwamba unamlazimisha mtoto aende msikitini wakati wewe mzazi mwenyewe uendi msikitini. Unamlazimisha mtoto aende kanisani wakati wewe mwenyewe uendi kanisani. Unamlazimisha mtoto aache uongo wakati wewe ndio imamu au ndio kinara wa kusema uongo. Unamlazimisha mtoto asiwe na tabia mbaya wakati wewe anajifunza zaidi kwa kuona zile tabia mbaya kutoka kwako kuliko yale mazuri unaosema kinywani mwako. Kwa hiyo ili umfunze mtoto kuhusu dini ni lazima wewe ndio uwe mstari wa mbele, wewe lazima uwe mstari wa mbele kueleza kuhusu dini, kwamba afanye vipi na aishi vipi katika hiyo misingi ya dini. Hapo atajifunza zaidi kuliko kumwambia afanye jambo la dini wakati wewe mwenyewe mzazi hufanyi, pengine yamekushinda na ni mtu ambaye unafanya matendo mabaya mbele yake. Anajifunza zaidi mtoto kuona kutokana na yale ambayo wewe unayafanya. Kwa hiyo tukitaka watoto wetu washike dini, basi sisi ndio tuwe kipao mbele au sisi ndio tuwe maimamu au tuwe viongozi katika kuwaelekeza wao vipi waishi katika misingi mizuri ya kiimani. Kosa la nne ambalo linafanywa na wazazi wengi katika ulezi ni kutomsikiliza mtoto. Mtoto unapokuwa huna tamaduni ya kumsikiliza, mara nyingi utafuta mtu ambaye atamsikiliza. Sasa akitafuta mtu ambaye atamsikiliza ndani ya nyumba inakuwa ni nafuu kidogo, lakini anapotafuta mtu ambaye anamsikiliza matatizo yake nje ya jamii yake, hii inaweza kuhatarisha ustawi wa mtoto, kwa sababu watu wengi ni wabaya kuliko wazuri. Leo mtoto pengine anahitaji hitajio fulani, haumpi lile hitajio na haumuoneshi kwamba unaweza ukamtekelezea lile hitajio. Akienda nje akipewa na mtu mwingine, kama atakuwa mwema itakuwa vizuri, lakini akiwa mbaya unamjengea mtoto misingi mibaya. Ndio leo tunakuta watoto wanabakwa wakiwa wadogo sana. Utakuta mzazi hana habari, muda wote yuko kazini, akirudi nyumbani yuko bize, yeye yuko na laptop anachati, mara yuko Facebook, yuko Instagram, anaangalia umbea huu. Yani hata yule mtoto wake kumkagua ni jambo ambalo haliwezekani. Yani kumkagua yule mtoto anaona mtu ni kitu cha shida sana, kila kitu anamwachia dada wa kazi. Sasa pengine yule mtoto kuna vitu anafanyiwa anashindwa kukueleza we mzazi kwa sababu huna muda wa kumsikiliza. Kwa ni lazima utenge muda wa kumsikiliza. Kama hautomsikiliza mwanao, ndio baadaye utakuja kugundua kwamba kumbe mwanangu ana tabia hizi, kumbe mwanangu anafanyiwa hichi. Tujenge tabia ya kuwasikiliza watoto wetu. Jamii tunaoishi ni jamii ambayo haifundishi kila kitu kizuri, bali mzazi anatakiwa wewe mwenyewe ndio uwe kipaumbele au uwe kinara wa kufundisha vitu vizuri kutoka kwako wewe na kuingia kwa mtoto wako. Kama utamwepuka mtoto utakuwa unashindwa kumsikiliza, kwa maana ataiga kila kitu, atafanya kila kitu, na baadaye inaweza ikawa ni madhara makubwa kwake. Kosa la tano ambalo ndio kosa la mwisho ambalo linafanywa na wazazi wengi, hasa wazazi wa kisasa, ni kumruhusu mtoto kuiga utamaduni usiokuwa utamaduni wake. Leo tuna kasumba sisi wa Afrika kwamba tunaona wazungu ndio watu walioendelea, wazungu ndio watu wenye tabia nzuri, wazungu ndio wenye misingi mizuri ya ubinadamu. Maanake sisi tunajiona kama vile si binadamu, tunajiona kama wadudu vile. Sasa kila tabia mbaya au kila kitu kinachozalishwa katika tamaduni za kimagharibi tunahisi kwamba katika jamii zetu kile kitu kina manufaa, lakini kumbe katika jamii zao wao ndio kina manufaa, lakini jamii zetu sisi hakina manufaa. Leo mtoto anakuja na mchumba nyumbani, anakwambia bwana baba, huyu ni boyfriend wangu au huyu ni girlfriend wangu, na mzazi unacheka, unacheka, hauna tabu. Unamjenga yule mtoto kwenye msingi kwamba asione umuhimu wa ndoa. Yani kama mtoto ni mdogo ana miaka 12 au mtoto ana miaka 15 kashaanza kuleta wanawake nyumbani, wanaume nyumbani, hii ni hatari zaidi. Hii ni hatari zaidi, na anaiga tabia ambazo ni hatari kwako. Kwa hiyo ni lazima Sio kila kitu mtoto umpe ambacho kinahusiana na tamaduni za kimagharibi. Kama ni misingi ya elimu unaweza ukamfundisha, kama umuhimu wa tabia nzuri. Sio kwamba kila jambo baya wa magharibi wanalifanya, au sio kila wana mambo mabaya tu, hapana. Kuna mambo mazuri mengi ambayo unatakiwa umfundishe yule mtoto wako, lakini zile tabia ambazo ni hatarishi, tabia ambazo baadaye zitakuja wewe kukutia gharama, unatakiwa umwepushe mtoto na umkataze kwamba asizifanye. Haya ni makosa matano ambayo yanafanywa na wazazi wengi katika malezi. Kwa hiyo tujitahidi kuepuka makosa kama haya ili tuwe na kizazi kilichokuwa bora na jamii iliyokuwa bora. Jina langu Abdulrazaki Isa, hii ni LifeSasa. Tukutane wakati mwingine.